Kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa au inatunuku tuzo hii ya heshima ya ukuzaji wa Kiswahili kwa Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Hayati Ali Hassan Mwinyi. Tuzo hii inatolewa kutokana na mchango mkubwa aliotoa Hayati Ali Hassan Mwinyi wa kukuza na kuendeleza Kiswahili enzi za uhai wake, kabla hajawa rais, wakati amekuwa rais na baada ya kustaafu urais. Na tunaweza tukaona mambo aliyoyafanya katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza, kutumia Kiswahili na kuhamasisha matumizi sanifu ya Kiswahili katika shughuli za serikali kipindi chote cha uongozi wake. Fuatilia hotuba zote za hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi akiwa rais, alikuwa anaongea Kiswahili sanifu na kusisitiza matumizi ya Kiswahili sanifu. Lakini jambo la pili, kukosoa na kufafanua usahihi wa matumizi sanifu ya Kiswahili wakati wote. Kwa mfano, alibainisha tofauti ya matumizi ya maneno onesha na onyesha, uwepo na kuwapo, kuthibitisha kuwa maneno haya yana tofauti kimaana na kimatumizi. Mathalan, neno onesha linatokana na shina la neno ona, na neno onyesha linatokana na shina la neno onya. Kwa hiyo Mheshimiwa Hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi aliyafafanua sana haya na wengi tulijifunza kutoka kwake. Fauka ya hayo, mwaka 1995 akiwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya kwanza ya Kiswahili Masiki, alikosoa kwa kusema si sahihi kusema ninawashukuru, badala yake tuseme ni kushukuruni. Alisema kuwa nawashukuru ni kuwashukuru watu walio mbali nawe, ili hali nawashukuruni ni kutoa shukurani kwa watu ulionao au walioko mbele yako kwa wakati huo. Hivyo na mimi niseme ni kushukuruni.
Nukta TV.